Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Aje, mambo ni gani? Mwana Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan nikiwa pamoja na my brother all the way from New York. Jina lake ni Daz Jona Waue Mafoshade. Mambo ni gani bro?
Mambo yako shwari, labda pande hizo.
Ah, baridi ndo inaingia sasa hapa. Napigwa na kibaridi hapa, sio mchezo.
Msimu wake huu hapa ndo miezi inakaribia karibia.
Yeah, tumeshaizoea miaka mingi tumeshakuwa huku. So ni hali ya kawaida.
Yeah. Mm-hmm. First time in America.
Yeah, bwana leo welcome in America.
Yeah.
Leo napenda tuzungumzie na kipaji ambacho nilizungumzaga wiki zilizopita kama sio mwezi kuhusiana na kipaji kutokea pale Kansas City, Missouri, si mwingine bali ni Gasper. Gasper bana alitoa video Friday, ambayo video ya ngoma yake ambayo ni ngoma nzuri tu ya Champion.
Yeah.
Champion alitoa video yake siku ya Ijumaa, ilikuwa mida ya saa 7 na video imetoka. Kama haujaenda kuitazama mtangazaji, aidha mtazamaji, uende ukaitazame. Sasa ningependa tugusie kidogo tu kuhusiana na ile video brother, ulionaje wewe?
Oh yes. Gasper, yes. Kabla sijagusia video, Gasper na walio wengi wanaelewa kipaji chake na walio wengi amepokelewa vizuri upande wa wadau, yani mashabiki walimpokea vizuri sana. Hata aina ya uimbaji wake ambayo amekuja nayo ni ya tofauti sana, imemfanya watu kumpenda sana zaidi sana mabinti binti hawa watoto wazuri. Yes, tuongelee video ya Champion. Video ina utoto mwingi sana, ni video ambayo ukiitazama kwa jicho la mziki na ukilinganisha na audio ilivyo, video ni ya kitoto sana sana, na ni video ambayo angekuwa msanii mkubwa ambaye labda anatazamwa na watu wengi tofauti tofauti, ni video ambayo ingemshusha chini. Ni video ambayo ingesema kwenye hatua za kuendelea kushuka chini, hii hapa sababu ya kwanza hii.
Dalili. Okay.
Yeah, hii hapa sababu ya kwanza, kwa sababu ogopa sana kuwa kioo cha jamii, afu wewe ni msanii. Kuna vitu vidogo vidogo usipokuwa makini bro, hauwezi nani, maisha yako ya kimziki haiwezi kafika mbali. Unaona ile video, kwa nini naongelea ina utoto mwingi? Hata ukiangalia madansa waliotumika kwenye ile video, cha kwanza ni kama watu ambao hawakujifunza kudance, yaani hawakujifunza dance gani tuitumie kwenye hii ngoma ili iendane na maudhui ya ngoma yenyewe. Achana na ngoma, achana na kudensi. Director tunaelewa bado ni director mchanga, anajitafuta, ni kijana ambaye Isaac Production ni kijana ambaye hajawa nguli kwenye yale mambo, tunaelewa hilo, ila bado anajitafuta na anafanya kazi nzuri, lakini maudhui ya video yani haikuendana na audio ilivyo, muonekano wa video haukuendana na audio ilivyo. Zile action video inakuwaga natakiwa muwe maigizo fulani hivi. Video inatakiwa iwe kama inaongea yani, licha kama ndo maana mziki unaambiwa mziki zaidi sana upande wa video, hata kama mtu hajui ile lugha yako, lakini akiona video tu akiitazama anaelewa, oh, hii video inamaanisha kitu fulani, jamaa kaachwa ama jamaa ni mpambanaji, kapambana maisha nini na nini nini na nini. Kwa hiyo upande wangu video kaboronga pakubwa sana. Next time awe makini sana. Tuwezi tukamlaumu sana director, ila ni swala la kujiuliza, je, idea kaitoa tu director pekee ama wameshirikiana na msanii husika? Kwa sababu naelewa Gasper kama anavyosikia sikia waga na management. Sasa sidhani kama msanii anaweza kaachia kitu baada ya kupikiwa na director bila management kufahamu ni kitu cha aina gani. Na kama ni management walioruhusu hiyo video kutoka, aidha wamekimbia kurudilia video, wameogopa kutoa gharama zingine kwa director, ama aidha management wake hawana macho ya kuona kitu kizuri. Na hicho ni Gasper, tunapenda awe msanii mkubwa tuwakilishe, kwa sababu mapokezi yake ni mazuri. Sasa akifanya vitu vya namna hii zitaishia sifa tu za IG. Gasper mkali na zile klipu klipu za TikTok. Ila Gasper ambaye tulikuwa tunatarajia asikilizwe Nigeria, Tanzania, hata hapa Marekani, kwenye kabila zingine tofauti na sisi wa Kongo ambao tunaelewa anachokiimba, basi itamfanya abaki hapa hapa, kwa sababu dunia ya kileo usipofanya vitu kwa ubora hakuna anayekukubali na kukufuatilia. Ubora wako ndo utasababisha watu wakuzingatie. Na msanii sio tu uimbaji. Msanii ana vitu vingi vinamzunguka, muonekano, ha? Muonekano wako uko vipi? Unavaaje vaaje? Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinahitajika sana kwa msanii. Muonekano wa uvaaji kwenye video, kama ni chupa, we piga chupa la maana, piga we shindilia msumari mpaka waseme vipi mwanangu. Kwa hiyo tuliwahi kuchambua baadhi ya nyimbo za wasanii, tukasema wasanii wetu wana changamoto ya video, na kinachotusumbua ni gharama. Hatuwezi tukalaumu sana. Mimi simlaumu sana director, na laumu management, na laumu msanii. Gharama ndio inatusumbua zaidi, kwa sababu kama video umeiwekeza, umesema hii video yangu inachukua hata dala kadhaa, hii hapa inachukua elfu ngapi hivi, 2000, 3000, 4000. Oya director, pesa hizo, fanya mchakato, tafuta hoteli kubwa kubwa, tafuta mazingira, kwa sababu kuna mazingira itabidi ulipie. Sasa ile video ya Gasper ni video ambayo ina maudhui ya kikempo, kama hizi video za kina Nyagomen, Polo Bugatti, zile video za fujo fujo, yani unaona zile background za vile za fujo nini, watu wengi huku wanaweka fujo. Wale tunawaelewa kwa sababu kutokana na mazingira yao ya kikempo wako vile, lakini huko Marekani, ndugu yangu, andaa video kwa mikakati. Kuna video ambazo zinatakiwa au kuna nyimbo ambazo unatakiwa kuzifanyia video za kawaida, hilo linaeleweka sana. Lakini kuna ngoma ukisikia hii hapa inahitaji kichupa cha maana. Unaona? Na kama hujajipanga, labda unaona uchumi tatizo, itengenezee mazingira ya kuwa kama lyrics. Watu hawatajaji sana, lakini official video alafu inakaa vile kama kikempo nini, nakuja nakataa. Hapana. Ila kwanza video ya kubeba uhalisia wa ngoma, video ime make down ngoma yenyewe, kwa sababu ngoma zetu na level ya industry yetu bado tunautazama na kusikiliza mziki kupitia YouTube. Hatuna yale mazoea ya kwenda ma Spotify, ma Audiomack, ma Boomplay kusikiliza ngoma eti msanii akiachia audio. Unaona, bado tunautazama na kusikiliza ngoma upande wa YouTube. Sasa cha kumshauri ili kijana apige hatua, kijana ana uimbaji mzuri sana, kubali sana kuimba yake, na ile akiwa makini, siku sio mingi za yeye kufika ambapo na sisi tu tunajivunia kwamba Gasper yuko pale anatuwakilisha kama Fonda TZ, ambaye sasa hivi japokuwa alishikwa mkono na watu wenye kuelewa mziki, sasa hivi anatuwakilisha. Ndio maana nimesema kama ana management, isiwe management ya kiishikaji ile oya msela kuya hapa bwana, simamia issue zangu, na wewe unaanza jiita management. Hapana, Iwe management ya kuelewa mziki ni nini. Kama anafanya mziki kuwa biashara ili apate fedha kupitia mziki, kwa hiki alichokifanya ni ngumu sana kufika, kwa sababu industry yetu tuna struggle sana, tunalia sana kutokana na why hatukui, why hatufiki mbali, why hatupati wasanii watatuwakilisha, kwa sababu msanii mmoja anaweza akakuza level ya industry na watu wakawachukulia nyie wote mko serious. Msanii mmoja tu, ndio maana wanatakiwa tuwe tunasapotiana, kwa sababu mmoja anaweza akasababisha wote tukawa juu. Sasa video hawakuweka budget, hicho ndio kenye kiko hapo, hawakuiandalia budget, waliandaa pesa za mawazo. Unaona, budget ndio video bro, budget, fedha, chochote utakachokihitaji kionekane kwenye video. Kama pesa zipo, kuna gari za kukodi, utakodi. Huu ni wakati sasa management ya Gasper mwenyewe au anawaza nifanye nini ili watu zisibaki sifa za IG. Hakuna anachokipata sasa hivi. YouTube yenyewe inalipa kidogo sana. Mimi ni vitu ambavyo navielewa. Na viewers tunawapata wapata. Pesa ni ndogo sana. Dola 100. Sasa dola 100 itakusaidia nini kwenye mziki wako? Kwa sasa kama kaamua kufanya mziki au anajitahidi akae hata muda, najua ni kijana anaishi maisha ya kawaida, anafanya kazi, akae hata muda na yeye bado yuko kwa wazazi, sio ana gharama, hajaoa, kwa sababu ukioa kidogo ndio unaona gharama kubwa. Hajaoa, akae hata miezi 6, akusanye sheke za maana, akusanye kipunga, akisema hii hapa naiandalia project, naiandalia project, na hii ni budget kwa ajili ya video ya audio yangu fulani, kwa sababu video ndo zinasababisha mziki wake kwa sisi wa Kongo uonekane. Bila video audio huwaga haziendi sana, viewers wenyewe wachache sana. Kwa hiyo ndo cha kumshauri, au anaweka budget. Kama management nayo inamsupport, ila sidhani kwa ukubwa wao kama management wako pale nao sifa tu. Sio management eti wanaweka kipunga nini eti imewekeza hela, hapana. Ni management sifa, naelewa hilo. Hii ni faida kwa yeye binafsi. Au anaweka budget, anapiga cheke zake kama miezi 6 hivi, akikuja kuachia chuma. Kwa sababu anaelewa uwezo wake wa audio iko vizuri, video iwe kali. Location, atafute location nzuri za kuvutia. Kama ni kukodi mandinga, maana ionekane kwenye ndo value ya msanii. Ajiandae upande wa mavazi, afanye shopping za maana.
Bwana, pesa zinafanya kazi sehemu yote yani, hata makaburini.
Unaona?
Do,
Aha, unaona? Afanye shopping ya maana, location za maana. Hata kama ni sehemu okay amefikiria niende kwenye hoteli fulani, atafute zile value, yani hoteli fulani ya kijamii. Mtu unajua mwanangu, hivi vitu ni hatari. Sio rahisi.
uwekezaji unahitajika sana.
Uwekezaji mkubwa sasa sio rahisi. Kuna vitu vingine unaweza ukaviona kwenye video unatamani urudie rudie video tu. Unaona, watu hawa focus ya kaimba nini? Ndio maana tunatoleaga sana mifano kwa Diamond kila siku. Hata anaweza kawa kaimba tu mambo ya ajabu ajabu, jamaa hajui kuimba kwenye kichupa chake. Sasa unatamani urudie rudie ile video.
Ni movie.
Movie video tayari kaishaitoa na ni msanii ambaye tunahitaji apige hatua. Ule uimbaji wake ule uwezo wa kuimba ule, wasanii wote wakubwa wanaimba vile vile, hakuna tofauti. Uwekezaji ndio utakupandisha level, uwekezaji ndio utasababisha unakuwa msanii namba moja labda mahali ambapo unaishi. Uwekezaji ndio utakuongezea mashabiki, uwekezaji ndio utakufanya nini uingize fedha. Lakini tukifanya kwa sababu studio zipo naimba, nani director Isaac njoo shoot, oya mimi nitakaa tu nyuma ya kipori fulani tu hapo, wewe shoot tu.
We shuti zako hapo, twende mitaani au niende kwenye bedi, kwenye kama ni hoteli fulani pale shuti tu.
Ili mradi twende mjini. Pool table.
Kwenye nini barabarani tupate video mwanangu. Tutaishia na Gaspar sisi hivi na industry kukua ni ngumu sana. So huo ndo mtazamo wangu kuhusiana na video.
Yeah, kwenye kila kitu tunakuwa tunaheshimu mitazamo ya kila mmoja. Mimi kikweli nimependa quality ya hii video. Iko na quality kikweli yani quality nzuri.
Yeah.
Lakini ni ya kawaida sana. Kiupande wangu mimi, kwa sababu gani nimeona ni ya kawaida? Unajua Didas, wanasemaga kwenye kipaji, ukishagundua kipaji chako, okay, kinoe. Unajua kukinoa ni kukifanyia mazoezi ili uje kuwa mtu bora kwenye hicho kipaji chako. Na ndio maana tunashauriwa kuanza kufanya mazoezi kwenye kila kitu. Hata sisi watangazaji, mbele ya kuchukua microphone na kwenda kufanya interview, kwenda kufanya mahojiano, kwenda kufanya kitu chochote, jikaze sana, ujinoe, ufanye mazoezi. Kwa sababu gani Didas? Usipofanya mazoezi ili uonekane uko mtangazaji shujaa na bora, kule ukienda kuboronga watakujaji kwenye video moja moja kwa moja, wanakujaji huyu hajui kitu, hali ya kuwa kumbe ndani yako una kitu kikubwa sana, ila haukukiheshimu, haukukifanyia maandalizi mazuri.
Yeah, kweli.
Unanielewa Didas? Na ndio maana unaona watu waishagundua kipaji chao, lakini wanapenda waende vupu kwenye kukionesha. No, tulia, get trained, soma, kama ni kwenda shuleni, kama ni kufanya mazoezi, yani hivya hata miezi 6 huko unafanyia kazi kitu chako, ili ukikosa dunia sasa hivi tuko tuna judge mapema sana, kidogo tusha judge. So please usipende watu wa kujaji kwa kitu kimoja, wakati kumbe nyuma yako una kitu kikubwa sana. Usikubali kufanya hivyo. Maana yangu ni kwamba hii video ni kawaida. Kwa sababu gani? Ukisikiliza audio, I am a champion, niko champion, niko mshindi. Alafu mwanzo kwenye lyrics ya hii video anasema AEF is on my hands now. It's only me who I get this thing. Maana yake ni kwamba yeye East Africa flavor iko mikononi mwake sasa hivi. Unanielewa bro? Hiyo relax, hiyo hicho ni kitu kikubwa sana pale director, na ndio maana nasema director mbele ya kupenda kuonesha uwezo wako, jifunze sana pale bro.
Yeah.
Alipashwa kutengeneza mazingira ya kuonesha amekanyaga wasanii wote ku video, mtu anaona kama ni B Justin, kunatengeneza mazingira pale ya kumkanyaga, kwa sababu ukishasema I'm the only one who carry the industry right now, onesha kama unawakanyaga kwenye video, tengeneza mazingira vinakuaga.
Yeah.
Ukiangalia video za wengine, picha, kuna wengine wanakuwa wanachana picha ya wasanii wenzie, crash you're nothing, choma moto picha.
Yeah. Anachoma moto nini ya. Yeah.
Kwa hiyo ule kwenye lyrics ile ni kitu kikubwa sana hapo, wangetengeneza ubunifu, na huu ubunifu sio eti ni wa msanii, ni wa director.
Ubunifu huo.
Kwa sababu gani Didas? Mimi nisha manage wasanii, najua msanii anakuaga anampashia director nyimbo, uende ukaisikilize. Director ndo ana create script, anaandika script kulingana na maudhui ya audio, kisha anakia muonesha nime script hiki. Msanii naye kama atakuwa na ujuzi wake na management kwa ujumla, ndo anachangia, wanaongeza, tuongeze hiki, tupunguze hiki. Tena kwenye lyrics ya hiyo ngoma anasema of course yeye ndo anachukua industry yote kwa sasa hivi, yeye ndo ana carry everything.
Yeah.
Kama ni mashabiki, kama ni mademu
Yeah. Yeah. Wanamtazama, yeah.
wanamtazama sasa hivi, na that's true right now.
Yeah.
Unaona, juzi kati Da Fest alichukua tuzo 3.
Ndio hivyo.
Hakuna clip yoyote imeonyeshwa kwenye video amechukua hizo tuzo 3, wakati ile ndo champion yenyewe bro, come on, ile ndo champion. Wangechukua clip ya kwenye ile tuzo kuonesha uhalisia kama I am the champion. Yeye na ule Jenny Boy anasema we are the champion now, kwa sababu nyimbo zao zinasikilizwa sana every day. Of course mimi nakuwa nasikiliza na sisikilizi tu eti mimi nilikuwa naishi Kansas City, ni madogo wa kule na wafahamu.
Akasema ngoma ni kali, ngoma ni nzuri, yeah.
Hapana, ngoma ni kali.
Yeah.
Kuna msemo unasema your mother suffering Your father is suffering. The only you do is smoke ganja. Hiyo iko wazi, onesha uhalisia wa kitu. Mama yako iko na suffering company. Easy bro.
Yeah.
Easy.
Hizi kweli kabisa.
Unaonesha kama unatengeneza mazingira ya mama anachukua vitu kwenye kichwa, whatever, ana struggle, baba ana struggle, lakini wewe unaenda kwa uni madebe. Onesha uhalisia man. Times going to talk about this.
Yeah.
Kwa hii ni ngoma sana ya ushindi bro, ingekuwa eti mimi ndo naipewa
Ningetakiwa muwe maigizo mengi mengi sana kuweka uhalisia ya.
maigizo mengi sana, yeah. Kwa hiyo director, sisi tutakujaji right away, hatutajali eti wewe eti ndo unakuwa kuwa ndo nini. Nani alikuambia ujiingize kwenye direct? Kwa sababu director brother ni muongozaji, anaongoza video. Director bro, si ndo tulisema director wa Epe Amani, yeye ndo na manage walimu wote, yeye ndo na manage supervisor wote, yeye ndo na manage.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, na kama wewe ni director na ni mtu mkubwa sana, kwa nini ulete kitu ambacho ni cha kawaida? Kama unaona hujaivya, soma mazingira vizuri. Kuna direct, kuna masomo ya kudirect video, masomo ipo, enda ukasome. Sasa tutakujaji wakati kumbe ulikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa sana, tunakujaji, tunakuchukulia poa, kumbe ulikuwa na mambo makubwa sana ingefanya kwenye industry yetu. Kwa mbele ya kufanya fanya kitu, kaa chini, tuliza kitu chako. Hii ni ngoma kubwa sana, mpaka sasa hivi inafanya vizuri, lakini video nilikuwa disappointed sana, lakini kwenye quality huyu director anachikaza kwenye quality. Twende kwenye swala la management. Uliongelea hapo isikuwe eti kaka yangu au ndo atakuwa ya kaka. Of course kaka unaweza akawa management wako, anaujua mziki, kwa sababu of course kuna wanafamilia wanaweza kakuwa ni management kukusupport, lakini inakuwa na madhara sana huko mbele.
Anaelewa mziki, anaujua mziki. Kukusapoti ya wamama kusapoti na nini.
Kwa sababu gani? Ule sio professional kwenye ile kazi ya kumanage msanii, ni ndugu tu, ni mshikaji, kwa hiyo hajui jinsi hii kazi inafanyika huko mbele.
Yeah. Tunapitaje hapa ili msanii asogee. Yeah.
Huko mbele atakia kuboronga tu, tena mtakia kupishana kauli, wewe unapenda hiki, yeye anakwambia hiki. Tumeviona sana bro, hata kwenye wachezaji wakubwa, wachezaji wa football wanachukua tu ndugu, wewe brother, kuwa nani, kuwa manager wangu,
Nene. Yeah.
kwenda field hivi, mimi nisha saini, tumepewa hela nyingi hapa, wewe vipi? Hapana, kwa sababu ni mshikaji wako unashindwa kumfokea, unashindwa kumwambia sasa ni kaka yako, unashindwa kumwambia uhalisia mambo, kumbe anakupeleka.
Yeah. Kumbe anakufelisha kwenye mipango yako. Yeah.
Kwa hiyo quality ya video ni quality nzuri sana, na location hizo hizo zao za kawaida tu za nyuma ya nyumba kwenye barabara, aferi inaisha sawa, tunaelewa, lakini muwe makini sana. Next time director, msanii management,
Bro.
hatujui budget yenu, hatuwatafutie hela sawa.
Yeah, ngoja niongezee hapo bro. Bro, Gasper, tuseme ukweli. Gasper angekuwa eti iko na management bora, hatungekuwa tunamuongelea sasa hivi tena Gasper. Bro, Gasper iko na talent na huu uimbaji wenye yeye iko na imba. Sawa?
Ni ya next level bro.
Ndo uimbaji ambao dunia ya kileo unahitaji.
Wabaruga wa Nigeria
Uimbaji wa makato makato wa yani kama haimbi, kama anakuja anakataa hivi. Yaani ni makato makato fulani. Sasa hivi mziki wa siku hizi haupendi tu uimbe sana, ujichoshe sana, ulie sana. Yaani kijanja janja tu ngoma inakamilika. Iko na mashairi ambayo mtu mwingine akisikiliza unanogewa. Kwa nini Gasper mpaka sasa hivi bado tunamzungumza huyu ambaye tunamzungumza sasa hivi? Ni kutokujua njia za kumpitisha, ni kutokujua nini maana naweza nikajibrandi kama msanii ambaye ninawishi labda kesho kesho yake mimi ndo niikanyage kweli kweli Afro East Flavor, niinue waseme kumbe Afro East Flavor kufikia pale ni Gasper huyo.
ni gas. Yeah.
Kwa kifupi, kama na mimi nitamshauri kama iko na management ya undugu apige chini, Watu wapo wenye wanauelewa mziki, hata kwenye sisi kama sisi, watu wapo. Sawa, management hawezi akawa na fedha labda za kuweza kukumanage nini na nini, lakini kama iko na mind ya kuelewa mziki, unaweza ukafanya naye kazi. Bado tuna ile life ya kuungaunga nini nini na nini, lakini kama iko na idea, iko na jicho la mziki la kuona kitu na kusema hichi kitu hakijakaa sawa, Gaspar fanya hivi, bora tufanye hivi, anaweza akafanya naye kazi. Alafu mambo ya fedha wakawa wana ile kuungana ungana mkono. Kama na management ya brother ya nini ya nini, yeye kwa usanii ambao anahitaji awe msanii mkubwa, hivyo havitamfikisha popote. Mziki ndugu yangu ni kama upepo fulani hivi. Mziki ni kama upepo fulani. Ukiona upepo umekuja hivi, watu bado wanakuangalia wewe, hapo ndo wakati wewe wa kuweza kupenya sasa. Inatakiwa uwe makini. Unaona, usipokuwa makini, ule upepo kuna muda utaisha yani. Watu wakishakuzoea, Gaspar ule ule huyu, nishazoea kuimba yake, sioni tena kitu kipya, wanakuwa wanakuchukulia kawaida. Lakini ukiwa makini, upepo unakuja hivi, kila mtu anakuzingatia, chochote unachokifanya watu wanakichukulia kwa ukubwa. Huo ndo muda wa wewe kupenya, yani kusogea. Kama ni kolabo zingine tafuta, kama ni kolabo zingine ambao unaona ni huyu ni msanii anaweza kashusha brand ya Gaspar, acha kuimba naye.
Ile wanasemaga ona amshi ile yake itana ebeke.
Unaona?
Kwa hiyo kama unazingatiwa, onesha kabisa kama kweli unapenda kufanya kazi kwa usahihi na
Aha. Yeah. Yeah. Hapo sasa management kama anayo, ambacho nitashauri management wasiwe na Gaspar kwa ajili ya sifa. Eti na sisi kupitia Gaspar tuko napata wanawake huku. Unajua ndio vijana wengi wanawazaga vitu kama hivi. Wamsaidie ule dogo apige hatua, watafute connection, wamuunganishe dogo na watu wenye wanauelewa mziki. Tunahitaji kijana apige hatua. Sasa basi inatakiwa management ndo kazi zao, wamsogeze ule kijana kwa wadau wa mziki, wamtafutie hata production kali. Sio kila kitu kinahitaji fedha, kinahitaji zungumza na mtu. Sio lazima eti ukienda kuzungumza naye ataniomba mamilioni. Hapana, zungumza naye kwanza. Kuna ile yeah.
hapo hapo Didas, hapo hapo kwenye maisha yako ukiona kila chochote ambacho unakihitaji mpaka utumie pesa, wewe ni maskini sana.
Kweli kabisa,
Ya, kuna mambo yanahitaji tu ni mazungumzo kwa tajiri, kwa mtu fulani, nahitaji kitu fulani, ni connection yani.
mazungumzo mazuri tu. Yeah.
Kwa hiyo ukiona chochote kile unahitaji kutumia pesa, uko maskini. Kwa hiyo connection ina maana sana kuliko hata pesa wakati mwingine. Yeah.
Kwa hiyo hicho tu ndo naweza nikaomba management wasikale na ule kijana kwa ajili tu ya sifa na wenyewe watembelee upepo wake. Ni muda na wao wamsaidie ule kijana, wamtafutie connection, wamsogeze kwenye maproduction ambazo wanaweza hata wakifanya audio zinakuwa kali zaidi ya hizi. Wamuunganishe na wadau, wawe na idea za kufanya mashow. Gaspar akifanya show leo anaweza akapata watu wa watu wakalipia. Mifumo iko mingi tu ya kufanya promotion. Waachane na ile sifa. Pia kwa Gaspar nagusia kidogo, kijana pia nao inatakiwa akili kichwani mwake binafsi, yeye kama yeye, akili kichwani mwa kipaji anacho na watu waisha kubali. Ukikubalika nyumbani, nje ni rahisi sana kwenda. Unaona? Sasa akili kichwani mwake, akiona huyu jamaa ebulu hivi itapiga chini, unaona, atafute watu sahihi ambao watamsogeza, aache undugu kwenye kazi yenye ambayo inaweza ikamuingizia mamilioni mamilio, chambo cha Baba Levo. Unaona? Kwa hiyo aache ushikaji, aache urafiki wa ajabu ajabu, afanye kazi kwa ubora na level ya juu. Leo kesho, kesho yake tutakuwa tunamsikiliza Gaspar ni mtu mwingine tofauti. Na pia asidharau support ya nyumbani, upande wa mashabiki awe humble, upande wa media hivyo na hivyo na kadhalika, wadau mbalimbali wale wanaomsupport, na wasiwe najenga chuki, kwa sababu kuna mashabiki wengine ata comment vibaya, atatukana, lakini usimind. Unaona, inatakiwa kujifunza kupitia comment za watu, kupitia mitazamo ya watu. Hiyo ndio itakuweka kuwa imara zaidi, na kesho kesho yake tukapata msanii ambaye atatuwakilisha hata sehemu zingine ambazo tunahitajika industry ifike. Ndio hivyo.
Yeah, so kuna interview hapo hapo kwenye management, tunaweza tukalaumu wasanii labda eti hawatafuti management nzuri. Kiukweli hapa Marekani kupata management iko ngumu sana. Kuna interview niliwahi kufuatilia, kuna msanii fulani alisemaga, na of course aliwahi kutuongelea tu gisi tunakuwa tunachambua, of course wanafuatiliaga kazi zetu. Wewe uliwahi kutoa comment yako kwenye video fulani iliyopitaga eti video, yani video hazijai, ni kama tu location tatu aferi inaisha. Sasa mtazamo wako ukasema, sasa wewe kama unasema video zikazijai, of course sawa, ni kutokana tu na uwezo. Kama wewe uko na uwezo wa kutumanage, nafasi iko wazi, kwa nini mkuwe mnaongeleongelea kumibea hivi? Kwa hiyo kama mko na uwezo wa kutumanage,
Mimi ni mtangazaji. Sasa huyo mtu anaongelea kumibea naye simjui kwanza. Hajawahi nifuata. Mimi naongea kwa faida ya watu wote, sio kwa mtu mmoja.
yeah, Akaongeaga hivyo, endapo kweli kuna wadau wana akili ya mziki, kwa sababu the end of the day hii ni biashara, okay?
Yeah.
Hautegemei tu unaenda kumsaidia msanii, hapana, wewe pia unaenda kujisaidia, kwa sababu msanii akitusua na wewe unatusua.
No, no, no. Yeah.
Kwa hiyo pale ni kama uwekezaji fulani, unaenda kuwekeza. Ukikuwa na pesa unawekeza pesa zako, ukikuwa na akili nyingi unawekeza maarifa yako kwenye ule kijana, na kijana akitusua ni wote mnatusua. Kwa hiyo kama kuna wadau wana akili ya kimziki, wasikae eti kujifanya kushauria shauria tu.
Yeah, waweke pesa.
Unaona, unajua management ya sasa hivi unaweza ukawa na wewe, nina uwezo wa kukumanage, nina kitu kwa ajili yako, kwa hiyo uko tayari kufanya na mimi kazi hiyo, iko wazi, unaweza ukafanya hivi. Okay, nioneshe proposal yako kwenye kufanya kazi. Unamuonesha, anakuonesha, anakuonesha, okay, ndio nitafanya nawe kazi. Kwa hiyo tusikalie kumevea mivea tu, kucomment tu, alafu kukosoa kosoa tu, wakati sisi na wenyewe labda tukipewa hiyo kazi tuifanye inaweza ikatushinda. Kwa hiyo ambao wako na uwezo wajitokeze kuwasaidia hawa wasanii wetu, kiukweli wana vipaji vikubwa sana. Kama huyu Gasper, of course tushaongelea sana kumuhusu, ajikaze sana, atengeneze connection, mziki wake ni mkubwa sana, ajikaze sana, apeleke kazi zake kwenye TV, kwenye radio, radio za hapa hapa Marekani, TV za hapa Marekani, aende Tanzania, aende atambulishe kazi zake kwenye TV na radio za Tanzania, aende Nigeria, kwa sababu huu mziki wake huko akina Naija. Kwa hiyo ajikaze tu, ni ma connection tu, ni kuma DM sasa hivi. Ulimwengu sasa hivi umeshakuwa wazi, watu wanatusua kupitia tu TikTok.
Wasio na uoga wa kuongea na watu, wao wanawatafuta watu wana.
Wenyewe washakuwa na miaka mingi sana huku, wanajua Kiingereza ni slang, ni Kiingereza ya kawaida British wanaifahamu. Kwa nini wanaogopa kwanza ku DM watu wakubwa ambao wanasimamia mziki, ma DJs, ma presenter wa radio? Kwa nini na sisi tuanze kuona maclip za kuona Gasper Bin Justin Emoda anachezwa Wasafi. Hapana ile ya kuonga, hapana, hapana ile eti ya kwenda kujisemesha, no. Yaani DJ mwenyewe anatafuta ngoma hivi, ana play ngoma hiyo ya huyo msanii. Waende watambulishe kazi zao kwenye ma studio, ndio hivyo, wajiongeze sana, wana uwezo mkubwa. Director pia naye uko na vyombo vizuri, lakini jikaze kwa kuwa unatengeneza script, jikaze. Tunaelewa, sio eti ya kuelewa, huko hakuna cha kuelewa. Kisha amua kuwa director na unaanza fanya video za wasanii wakubwa tena kama Gasper, ndo tutakujaji hivyo. Na of course opportunity ni kubwa sana kwa wewe direct, uko na msanii mkubwa sana, huyu anaweza kukuinua wewe. Kwa hiyo hii nafasi usichukulie kwa granted, onesha uwezo wako wa mwisho mwisho kwenye kazi, usichukulie chukulie eti mizani, mshikaji wangu. Na ukishaamua kufanya production ya video, jikaze, uwe mbunifu kwenye kufanya kazi, mpaka mtu yoyote akiona video aseme yes, hawa watu wamewekeza pesa, hawa watu wamewekeza muda, hawa watu wamefanya uwekezaji wa rasilimali watu kwenye video. Huo ndio mtazamo wangu kwenye video ya Champion. I'm a champion. Of course inapigwa huko nyuma, Ni ngoma kali sana. Shout out kwa Gasper, shout out kwa director. Tumejifunza mengi kupitia hii video kuhusu mitazamo ya watu, ya sisi mapresenter, ya page za udaku na mashabiki. Umejifunza kitu. Sio kila comment ndio ya kuichukulia poa. Sio kila comment unahisi labda mtu ana chuki na wewe, no. Siku hizi watu tuko straight. Black is black, white is white. Unachaniwa hapa hapa kwa sababu haunilipii renti, sikulipii renti, na unizuii mdomo kuongea, kwa sababu First Amendment hapa Marekani ni kuongea. Kwa ndio hivyo brother Didas waue, labda una cha kumalizia, tuende tufunge zetu kipindi.
Cha kumalizia hamna, nadhani tumezungumza vitu vingi zaidi kwa niaba ya industry pia, sio tu kwa Gasper, ni kwa kila msanii ambaye pia yupo kwenye mapambano hayo ya kutafuta. Yes, watu wamzingatie, na kikubwa tu ni ile upambanaji. Watu wazingatie kazi zao, waheshimu kazi zao na kazi zifanyike. Wajifunze njia zipi za kupita, kipi kifanyike, wapi naweza nikakuwepo, wapi nisikuwepo. Hii itasababisha level ya wewe msanii kama msanii na industry kwa jumla kukua zaidi. Yeah, na hizo ndo faida za wewe kujivunia ile talent yako na nini. Ndio hivyo tu ndugu yangu.
Ya, na hisi tumeongea mengi, tunakushukuru sana mwana Didas TV na mwana mitikasi ya kijamii. Tulikuwa tunachambua video ya kijana Gasper kutokea kule Kansas City, Missouri, na director ambaye direct nyimbo ni director Isaac Production. Pia anafanya wedding video, unaweza ukambuki ukapitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Anafanya vizuri pia kwenye ma wedding na kwenye ma photo shooting. Anakaa pale Kansas City, unaweza ukambuki ili akufanyie kazi yako ya video zote ambazo labda unazihitaji. Jina langu ni Hamisi Hassan all the way from Des Moines, Iowa. Nilikuwa na brother kutoka New York, Didas Waue Mafoshade kutokea pande za huko huko nilipopasema. Subscribe, share, like na kucomment. Ciao. Thank you for watching.